ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها الإخوة، قال شيخ الإسلام أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن مغيرة الجعفي البردزبة البخاري عليه رحمة الله. حدثنا محمد ابن سنان قال حدثنا فليح ابن سليمان قال حدثنا هلال ابن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إذا ضيعت الأمانة فانتظروا الساعة. قالوا: كيف إضاعتها يا رسول الله؟ قال: إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظروا الساعة. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari ya sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, akizungumzia Hali ambayo miongoni mwa hali ambazo tunazoishi mimi na wewe hivi sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa bishara miongoni mwa alama za kiyama aliposema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idha dhuyi'atil amana, pindi itakapopotezwa amana, fantadhir as-saa, subirini kiyama kitakuwa kimefika wakati wowote. Masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wanapupa ya kutafuta elimu, ya kumwomba Mola wao aweze kuwaepusha na mambo ya fitna, aweze kuwaelekeza katika njia ya haki. Walivyojua, walivyomsikia Sayyid al-awwalina wal akhirin Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametaja jambo hilo, lilivyowashtua wakataa kufahamu amana ziko aina nyingi. Akasema, kaifa idha'atuha ya Rasulullah, vipi kuipoteza amana, vipi kupotea kwa amana? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa. Na ndio kipengele cha khutba tunayoizungumzia insha Allah. Pindi jambo la uongozi au majukumu ya namna kwa namna yanavyoegemezewa kwa aina ya watu ambao watu wale si wenye sifa hiyo, hawastahiki jambo hilo, fantadhir saa, subiri kiyama. Hapo inaposubiriwa tu ni amri ya Allah tabaraka wa taala kusimama kiyama. Ndugu zangu katika iman, leo umma wa Kiislamu kila mmoja amekuwa ni mzungumzaji katika mambo ya Waislamu. Kila mmoja kulingana na matamanio ya nafsi yake, kila mmoja anataka azungumze masala yanayohusu dini ya Allah tabaraka wa taala, masala yanayohusu sheria, maadamu na yeye awe mzungumzaji katika jamii. Na yako makundi ya watu mbalimbali, na wako watu wa namna mbalimbali ambao kila mmoja anataka kuwa ni mzungumzaji katika umma wa Kiislamu. Miongoni mwa mitikisiko tunayoipata hivi sasa katika umma huu tuliokuwa nao ni kwamba kila mmoja anataka kuwa ni mzungumzaji, kila mmoja anataka kuwa mwenye kufikisha, kuzungumzia masala ambayo yanayohusu watu wote, yanahusu umma wa Kiislamu. Masala haya hawezi katika Uislamu akawa kila mtu ni mzungumzaji. Hii ni ishara na ni bishara ambayo Allah ametuongoza na akatufundisha, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatueleza ni kina nani ambao wanatakiwa wao wazungumzaji katika umma. Na ndiyo njia ya masalafi ridwanullahi alaihim, walikuwa si kila mtu ni mzungumzaji, japokuwa walikuwepo hata wanachuoni wa kisahaba, lakini walikuwa wanawatanguliza watu kwenye kuzungumza masala yanayohusu umma wa Kiislamu. Allah tabaraka wa taala anatuambia, fa idha jaahumul amru min al-amni aw al-khawf adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytanu illa qalila. Allah ananukuu, anatuelezea, Allah anatuelezea kwenye Qur'ani, Allah anatuelezea kwenye Qur'ani misingi ya watu wa namna kwa namna, na hasa katika hali kama hizi za leo tunazoishi, hali kama hizi za leo ambazo katika jamii tunaoishi, lau tungelitekeleza Mafundisho ya Qur'ani, tukawa ni watu tunaoibeba Qur'ani na ni watu ambao tunafata msingi wa sheria, tungekuwa wenye kufaulu biidhnillah. Angalia hii aya, kisha tuangalie mimi na wewe tunaizungukia aya hii au tuko mbali na aya hii. Allah anasema fa idha jaahumul amru min al-amni au al-khawf adha'u bi, pindi linapowaijia jambo waumini wa Kiislamu, jambo lenyewe linaowaijia hawa liwe la amani, la kheri, au jambo ambalo linafungamana na maslaha ya utulivu wa nafsi zao, au mambo ya hofu, fitna juu yao, madhara juu yao, mitikisiko juu yao. Makhraj Allah anatuelezea, lau kama watalirejesha jambo lile. Kwanza Allah anasema adha'um bi, kila mmoja analitangaza, kila mmoja analitolea fatwa, kila mmoja ni msemaji wa mambo hayo. Lau kama watalirejesha jambo lile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama watalirejesha jambo lile kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minhum, na wanazuoni wenye mamlaka juu yao, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, huenda hao Mtume leo hayupo, zipo sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini imebaki nafasi ya wale ambao wanazuoni wa kuweza kuwatolea shubuha zilizokuwa ndani ya vichwa vyao. Lau kama watarejea kwa wanazuoni, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, huenda jambo hilo hao wakao wenye kwenda kuwatatulia matatizo, fikra walizokuwa nazo katika vichwa vyao. Lakini kwa sababu kila mmoja ni msemaji, na lau kama si rehma ya Allah kuwa juu yetu, anasema Allah, walaula fadlullahi alaikum, lau kama si fadhila za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma yake, lattaba'tum shaitan, nyote mngemfuata shaitan. Kwa sababu gani? Kila mmoja anataka kuchukua mambo, kila mmoja anapomfikia jambo anatakuwa ni mzungumzaji katika masala ya Uislamu. Anapotea yeye na anapoteza jamii ya Kiislamu, hana ujuzi wa jambo lile na ni hatari katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, madhara tunayoyapata hivi sasa ni kupata watu imma wenye kupenda vyombo vya habari, kila wakati anataka kudhihirika kwenye vyombo vya habari, kila wakati anataka kutokeza kwenye magazeti, kila wakati kadha wa kadha kuzungumzia masala ya Waislamu. Lakini akitokea mtu huyu akawa ni mwana sunna, akawa anaelekeza watu katika kheri, wallahi kheri kubwa. Lakini malasaf, upande wa pili unaweza ukamkuta mtu huyu huyu mpiga ramli, mganga, kadha wa kadha, mshirikina, ndio atakuwa kiongozi na msemaji katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam Ahmad min hadithi Anas wa Ibn Majah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ameisaisha hadithi Sheikh al-Islam Muhammad Ibn Nasir Din Albani alayhi rahmatullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapiga mfano ambao mfano huo aloutabiri Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mfano tuliokuwa nao hivi sasa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayati ala nasi zaman, zitakuja nyakati kwa watu. Sayati ala nasi sanawatin khadda'atin, zitakuja nyakati kwa watu, umma zitakazokuja huko. Watakuja watu ambao wenye sifa ya kuhadaa, waongo, washirikina, wabaya. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema zama hizo watakazodhihiri watu wao, yusaddaqum fiha alkadhib, watu kulingana na muundo wanaowafahamu watu wao, na Allah kaleta mtihani katika jamii. Yusaddaqum fiha alkadhib, yule atasadikishwa mtu ambaye ni muongo. Yusaddaqum fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq, muongo atasadikishwa na yule mkweli atakadhibishwa katika jamii. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, na watu watamuamini mtu ambaye ni khain, mwenye khiana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yukhawwanu fiha al-amin, na yule mtu ambaye ni mwema Amin, mwaminifu. Jamii itamwona mtu yule ni dhalim, mtu yule ni mbaya, mtu yule ni siasa kali, mtu yule anatuvuruga, mtu yule anapenda nini. Jamii itamuona katika hali ya sura ya namna hii. Wayantiq biha arruwaibidha, Mtume anasema na atakuwa anazungumza arruwaibidha, mtu mwenye sifa hii ya arruwaibidha. Masahaba hawakujua, ya Rasulullah, wama ruwaibidha, nani huyu ruwaibidha? Mtume anasema as-safihi yatakallam fi amri al-amma, ni mtu ambaye safihi. Safihi katika tafsiri ya haraka haraka wanasema watu wa sheria, as-safihi alladhi, anasema as-safihi huwa rajul alladhi la yuhsin tasarrufuhu, ni mtu ambaye hana uwezo wa kujiendeshea mambo. Sasa huyu ndio Mtume anasema atakuwa ni mzungumzaji wa watu. Huyu ndio ambaye atadhihiri kutaka kuzungumzia masala ya watu, masala ya Uislamu. Huyu mtu ambaye ni safi, mpumbavu. Maneno ya Mtume. Ndio hali tuliyokuwa nayo leo. Matatizo yanaweza kutokea, kila mmoja ni msemaji. Wengine wanafikia mahala hata kuwatukana watu waliobeba akida, watu waliobeba tauhidi, watu waliobeba dini, watu wenye kuheshimiwa, wao wanaona kama jalala bayara, yani kama vile pipa la maji taka. Allah amewatukuza akawanyanyua hata wanazuoni, akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua miongoni mwenu wale ambao waliopewa elimu daraja. Lakini huyu leo mtu anaweza akazungumza. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar mnamfahamu, ni khalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali Abu Bakar ni kipenzi cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Amr ibn al-As, anamuuliza Mtume, ayu nasi ahabbu ilaika ya Rasulullah, ni nani katika watu ambao wanapendeza kwako? Qala Aisha. Mtume akasema Aisha. Qultu min ar-rijal, katika wanamume nakusudia. Qala abuha, baba yake ambaye ni Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mnajua ndugu zangu katika imani, shahada ya Abu Bakar katika mambo ya elimu. Ali ibn Abi Talib anasema walladhi la ilaha illa hu ma talat alayhi shams wala gharabat rajulun afdalu ba'da an-nabiyyin wal mursalin min Abi Bakar. Na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, kule kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua. Ali anasema maneno haya, hakuna mtu aliyekuwa bora baada ya mitume na manabii kama Abu Bakar. Abu Bakar, hadithi athari iliyopokelewa na Imamu Ibn Jarir na ameitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu Muqaddimat fi Tafsir, vile vile Ibn Uthaymeen katika Usul Tafsir, anasema Abu Bakar, wa ayu samaa tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni an aqulu ala Allah ma la a'lam. Angalia Abu Bakar jinsi alivyo, anasema mbingu ipi mimi leo itanistiri, ardhi gani itakayonibeba nitamke jambo la katika dini ya Allah ambalo mimi sina ujuzi nalo. Huyu ni Abu Bakar. Lakini angalia leo umma wa Kiislamu, matatizo ya Kiislamu, wazungumzaji, watukanaji. Wallahi anaweza mtu akawa hata swala hawezi kuijua, swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hawezi kuijua. Angalia tofauti hii. Mtu ambaye huenda akawa amesilimu hana hata miaka miwili ndio akawa mzungumzaji kwa Waislamu. Anaweza akasikia mawaidha, akasikia nasaha, matokeo yake akawatukana wanachuoni, akawatukana watu. Ndugu zangu katika imani, hii ni zama za fitna, zama za hatari, zama za mtu kulia na Mola wake amkinge.
Na kuzungumza mambo katika dini ambayo yeye hana mamlaka nayo. Hudhaifa ibn al-Yaman, hadithi mutafakun alayhi. Mnamfahamu Hudhaifa ibn al-Yaman? Ni miongoni katika manaqibu, fadhila za Hudhaifa. Alikuwa ni yule ambaye siri za wanafiki wote ni yeye peke yake ambaye Mtume alimbainishia fulani na fulani wanafiki. Anasema kana an-nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'alu anil shar makhafata an yudrikani. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyoufahamu Uislamu wakaukubali Uislamu, walikuwa kila wakati wanapupa ya kumuuliza Mtume sallam katika mambo ya kheri. Ya Rasulullah, nikiswali vipi hivi? Ya nikifunga, ya haji, ya almuhimu wanamuuliza Mtume masala ambayo ya kheri. Hudhaifa kwa elimu aliyokuwa nayo na taufiki ya Allah tabaraka wa taala anasema fakuntu as'alu ani shar makhafata an yudrikani, mimi nikawa namuuliza Mtume mambo yanayofungamana na shari. Kwa nini? Qala makhafata an yudrikani, hofu kwamba yasije yakanipata mambo mabaya, mambo ya shari. Sikiliza siyaki ya hadithi. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema ya Rasulullah, kunna fil jahiliya wa shar fajaana Allah bihadha alkhairi, ewe Mtume wa Allah, tulikuwa katika zama za kijahilia, tunaabudu masanamu, tunawaua watoto wetu, tunafanya mambo ambayo sheria ya dini haitaki. Allah kwa rehema zake akatujalia, akatuletea Uislamu ambao leo tumo ndani ya Uislamu katika neema kubwa kama hii. Fahal ba'da hadha alkhair min shar, baada ya hii khairi ya kuwa katika Uislamu itakuja shari? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema naam, itakuja shari. Shari iliyotokea baada ya kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kifo cha makhulafa ar-rashidin ni ile fitna ambayo ya Waislamu kupigana katika masala ya uongozi. Hudhaifa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fahal ba'da hadha ash-shar min khairi, ewe Mtume wa Allah, je, baada ya hii shari itakuja kheri? Itakuja kheri? Hii ni shari, itakuja kheri? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema naam, wa fihi dakhan, itakuja hiyo kheri, lakini kheri yake itakuwa ndani yake kuna dakhan. Dakhan ni kama ukungu, vumbi, yani haiwi safi. Qaumun, Mtume anatafsiri vumbi na ambayo Uislamu upo, kheri ipo, lakini haiko ukamilifu wake. Ni ipi hiyo? Anasema qaumun yahduna bighairi hadi wa yastannuna bighairi sunnati, ni watu ambao wanajiongoza lakini si kufuata mwongozo wangu, wanafuata sunna lakini sio sunna ya mwenendo wangu mimi. Taarifu minhum wa tunkiru, utawajua na utawakemea, na wao wataona kwamba wanapambana, hawa watu wabaya, hawa wahabi, hawa ni watu madhalim, hawa wametubadilishia dini, hawa ansari sunna, hawa masalafi, hawa watasema maneno chungu mzima. Kwa nini? Kwa sababu wao unapoambia mwongozo mnaokwenda si mwongozo wa Mtume, tunataka dalili ya jambo mnaolifanya, wanakuwa wakali, wanakuja na misamiati. Hawa wanakwenda kwenye vyombo vya sheria, ya vyombo vya kanuni za nchi, hawa magaidi, hawa hawafai. Kwa nini? Wameingiliwa kwenye maslaha ya njia isiyokuwa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa anaona haya, hii Mtume kaitaja ni khair. Ya Rasulullah, fal ba'da hadha alkhair min shar, ewe Mtume wa Allah, hivi hii khairi hii japokuwa haiko safi, ina misukosuko hii, itakuja shari tena? Tutasema naam, du'atun ila abwabi jahannam man ajaba ilaiha qadhafuhu fiha. Watakuja watu wanazungumza misikitini, wanazungumza kwenye mihadhara, wanazungumza mahala popote kutaka kuwazungumzia Waislamu. Mtume anasema ni walinganizi, lakini si katika mambo ya pepo, ni katika milango ya moto. Hudhaifa akashtuka, Hii ni shari iliyokuwa imefikia kikomo. Ya Rasulullah, sifu lana, tupe habari hawa watu watakuwa ni watu wa namna gani? Sasa ikifikia mahala tunaswali nao, tunafunga nao, tunakwenda nao haji, hija, tunafanya yote haya, ni watu wa sampuli gani hawa? Watulinganie kutoa ndani ya Uislamu kutupeleka kwenye ukafiri, ni watu wa sampuli gani hawa? Mtume, yani Hudhaifa labda afikiri hawa watu watakuwa ni watu maumbile tofauti. Tunasema hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina, hawa ni watu wana ngozi kama sisi, yani si majini, si viumbe labda, ni watu wana ngozi kama sisi, binadamu kama sisi. Tena isitoshe wanazungumza lugha kama ya kwetu, tunafahamiana. Hudhaifa anasema ya Rasulullah, fama taamuruni in adrakani dhalika, unaniamrisha nini? Unanifundisha nini ikiwa zama hizo zikanifikia na mimi niko hai? Mtume anasema talzamu aljamaata almuslimin wa imamuhum, shikamana na umoja wa Kiislamu na chini ya uongozi wa kiongozi kama yule. Hapo ndio makhraj kutoka fitna kama hiyo. Hudhaifa anasema, na hili swali ndugu zangu katika imani, angalia ndio hali tuliyokuwa nayo hivi sasa. Hudhaifa anamwambia ya Rasulullah, fa in lam takun jamaa wala imam, haya wakati huo umeniambia nishikamane na umoja, nishikamane na kiongozi, hakuna kiongozi wala hakuna umoja, nifanyeje? Mtume anasema antajlis tahta shajara, antaudhu ala tahta shajara, utakaa chini ya mti, kaa chini ya yani shina la mti, hata yudrikaka almaut wa anta ala dhalika, mpaka mauti yakufike na wewe katika hali hiyo, kuliko na wewe uingie kwenye kueneza mambo, kuzungumza mambo ya umma wa Kiislamu. Angalia hatari ndugu zangu katika imani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'ilil muslimin fastaghfiruh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wazungumzaji wa umma wa Kiislamu ni watu wenye elimu ya dini, ni watu ambao wamesoma aqida, wamesoma tauhidi, wanaijua aqida yao na tauhidi yao, na wanaitumikia katika kufundisha umma wa Kiislamu. Hawa ndio watu ambao wanaweza wakaulizwa masala yanayowaijia, sheria inasemaje juu ya jambo hili, tufahamishe jambo hili linakwendaje. Si kila mtu anaweza kuwa ni mzungumzaji. Hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yaqbidhu ilman intiza'an yantazi'uhu minan nas, Allah haondoshi elimu kwa kuitoa katika vifua vya watu, akaipokonya watu wamelala asubuhi wote majahili, hakuna hiyo. Walakin yaqbidhu ilma biqabdhi alulama, Allah anaiondosha elimu katika jamii kwa kule kuwafisha wanazuoni, kuwafisha wanazuoni, hata idha lam yubqi aliman, mpaka anapokuwa hakuna wanazuoni, ittakhadha an-nas ru'usan juhalan, watu wanakwenda kuwauliza watu ambao sio wenye kustahiki kuulizwa. Faaftahu bighairi ilmin, watajibu mambo kinyume na elimu jinsi inavyotakiwa kujibiwa. Faadhallu wa adhallu, wale watu wakawapoteza jamii ile na wao wakapotea. Ndugu zangu katika imani, leo katika mji wa Mwanza alhamdulillah, wako watu tunaweza tukawauliza juu ya masala ya kisheria, lakini wanafahamika ni watu wa tauhidi, watu wana sunna, watu waliobobea katika kufundisha akida za Uislamu, itikadi ya Kiislamu. Lakini hatari ipo, wanadhihiri watu sio wenye sifa ya namna hiyo, wengine kwenye vyombo vya habari, wengine wana kuhalalisha ramli, wengine kuhalalisha mambo ambayo ya kidhalimu. Lau kama tutawasikiliza watu hawa, Itakuwa ni tumewasikiliza watu miongoni watakaotuvuta na kutuingiza katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Nasaha yangu ndugu zangu katika imani, katika dini hakuna takallufu, kujikalifisha katika masala. Jiepushe na kuzungumza, kuwa msemaji kwa kila jambo, utakuwa umesalimika. Lakini kila kitu kitakuwa wenye kukizungumzisha, kwa sababu unaweza ukamtukana mtu. Vijana wenzangu wanaweza kusema mashekhe wa Saudia wale, yani mtu anadiriki kuzungumza mashekhe wa Saudia wale, wale mashekhe wa hedhi tu na talaka. Yani mtu anafikia hatua ya kuzungumza jambo la namna hii. Hii ni hatari. Hatari yenyewe inakuja, wale ni wanazuoni, umma umewakubali kutokana na elimu, uchamungu waliokuwa nao. Wewe jukumu lako ni kusarenda na kuwa na heshima juu ya wanazuoni wa namna hii. Jambo la dini jizuie. Kama Abubakar alisema, nitamwambia nini Mola wangu? Ardhi na mbingu zitaniweka wapi mimi nizungumze jambo ambalo mimi silijui? Mimi na wewe ni mbabi aula tukuwe tumefunga mdomo kabisa kuzungumzia masala ya umma. Ndugu zangu katika imani, moja ya sababu ya Muislamu kutoka ndani ya Uislamu, moja ya sababu ya Muislamu kutoka ndani ya Uislamu akawa kafir murtad, iyadhan billah, ni kule kuwatukana wanazuoni. Mnafahamu hadithi ya Abdullah bin Mughaffal na wengineo iliyopokelewa na ashabu sunan, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporejea kutoka katika ghazwati at-Tabuk. Msafara zamani, mnafahamu jangwani watu wanarejea, msafara wa ngamia, punda, ndio vipando vya zamani kwa miguu. Masahaba wanarejea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja yumo ndani ya kundi kama lile kundi, akatamka matamshi. Matamshi yalikuwa ni mazito, na matamshi yale hukumu yake ilitelemka juu ya mbingu saba kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema, ma raaina mithla qurra'ina haula arghaba butuna wa ajnaba inda liqa wa akdhabu alsuna. Sijaona kama mfano wa hawa wanaojiita wanazuoni hao, wakila wanakula sana, kazi yao ni ulafi tu, hawa ni mashekhe wa chakula tu. Yani anazungumza mfano ni kama huo. Wa ajnaba inda liqa, tena hawa ni waoga, wengine hata jihadi hawataki hawa, waoga. Tena wakizungumza wanazungumza maneno ya uongo uongo tu, kupamba pamba. Auf ibn Malik akasema, innaka munafiq, wallahi hizi ni dalili za unafiq. La ukhbiranna rasulullah, wallahi nakwenda kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Auf anamwendea Mtume. Auf hajamfikia Mtume, Jibril alayhi salatu wasalam yanzilu min fawqa sab'a samawat. Jibril atelemka juu, anamwambia Allah tabaraka wa taala aya katika surati Tauba, wala in sa'altahum la yaquluna inma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum. Ukiwauliza hawa kwa nini wanazungumza matamshi ya namna hii, kwa nini wanasema maneno ya namna hii, watajibu tulikuwa tunafanya upuuzi, mchezo, tunataniana. Sema we Muhammad kuambia hawa, qul abillah, jamani, kwa ajili ya Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayatihi, na aya zake, sawa ayati alkauniyya au ayati shar'iyya, kutufanyia mchezo, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastaziun, mnataka kufanya mchezo nyinyi, la ta'tadhiru, hamna udhuru nyinyi wa kisheria, faqad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya imani yenu. Angalia kufanya mchezo katika dini. Unaweza yani ukamfanyie istihzai mwanachuoni, lakini huna maana ya mwanachuoni yule. Yale anayokuambia unamwona yamepitwa na wakati, anazungumza nini huyu? Kumbe kazungumza masala ya ahkamu za kisheria. Kila mmoja ana rai, kila mmoja ana matamanio ya nafsi, kila mmoja ana upeo wake, lakini jukumu Ni kusarenda. Unaweza wewe ukalijua jambo lakini kinyume na uhakika wake jinsi lisivyo likawa hilo. Lazima ukubali, usome, uwe chini ya watu angalau wakuelekeze katika masala ya kisheria. Mfano wa masahaba, rawa al-Imam Darimi hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Hadithi ile, ndugu zangu katika imani, Abu Musa alikuwa mwanachuoni, mpaka Umar alikuwa kimweka katika baadhi ya hukumu anatoa Abu Musa al-Ash'ari. Anasema akapita sehemu katika masajidi Bani Hanifa, katika msikiti katika kabila Bani Hanifa, akawakuta watu wamekaa hilakan hilaq julusan, wamekaa msikitini wamekaa watu 20, 10, 5, 7 kwa pamoja. Mmoja wao waenda mhasa, wana vijio vidogo vidogo vile. Mmoja anawaambia kabiru mia, jamani semeni Allahu Akbar mara 100. Watu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, halilu mia, sabihu mia, tahlil wa tasbihi wa takbir. Abu Musa anasema nimekuja kwako ili wewe sasa ueleze ule ni mwongozo wa mtume au si mwongozo wa mtume. Akasema afala tukallimahum an yaudu sayiatin, kwani usiwaambie wakahesabia makosa yao? Yani baada ya kusema Allah waseme, yani wahesabu makosa kwa sababu wamekhalifu mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini ushahidi ni kwamba Abu Musa mwanachuoni alikwenda kwa Abdullah bin Mas'ud, akajua huyu ndio anaweza akaweza kulielezea jambo hili, akasarenda. Alikuwa na uwezo wa kuambia, lakini Abdullah ibn Mas'ud akaondoka akafunga safari mpaka pale, akauliza mnafanya nini? Akamwambia ya Aba Abdurrahman, nuridu alkhair, tunataka khairi tu. Yani hizi hisabu tusipoteze mahesabu, hesabu ya kuhesabia, hatuna lengo jingine, kuhesabu tu hizi tasbih, lengo ni kuhesabu tu. Akasema wa kam min muridi lilkhairi lan yusiba, wako wangapi wanataka khairi lakini hawaifikii khairi, lengo la uzuri, lakini kwa sababu wamekwenda kinyume na mwongozo wa mtume wamefeli hawa. Isabuni makosa yenu. Lakini shahidi kwamba Abu Musa al-Ash'ari hakutaka kuwa mzungumzaji, akamwacha alokuwa nani mzungumzaji. Tukiiga mifano hii, wewe umeliona jambo, nyamaza, funga safari, nenda kwa Sheikh Jabir. Sheikh bana, kuna jambo limenijia kadha kadha, unasemaje kuhusu swala hili? Sheikh Omar Chamtu, kuna kadha, Sheikh Mauba kadha, wanafahamika hawa wana sunna, mashekhe waliobobea kwenye akida ya tauhid. Wewe ufunge safari uende kwa fulani na fulani. Wengine wanahalalisha upigaji wa ramli, wengine wanahalalisha masala ya uchawi. Hawa watu hawawezi kutupeleka isipokuwa katika milango ya moto. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.
الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. يا خالقنا سبحانك.